ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Nikisema taifa la wote, mnajibu maslahi ya wote. Taifa la wote, taifa la wote. Asanteni sana ndugu zangu, mmeelezwa kwamba mimi ndiye katibu mkuu. Leo kwa sababu ya muda nitawasalimia kidogo, alafu nitawapa nafasi viongozi waendelee ili muweze kupata madini yaliyokusudiwa. Sasa ndugu zangu, kazi yangu ni ndogo sana. Nataka nieleze maudhui, malengo ya kilichotuleta leo hapa. Inawezekana baadhi mnajiuliza kwa nini ACT Wazalendo wameamua kuandaa mkutano wa hadhara hapa leo katika viwanja vya Bakhresa. Safari hii tulianza katika viwanja vya Mwembe Yanga, na hiki leo ni kituo chetu cha pili, na nataka niwaeleze Dar es Salaam, mtu asije akadhani hiki ni kituo cha mwisho. Huu ni mwendo wa bandika bandua majimbo yote 12 ya Dar es Salaam. Sasa swali linakuja, kwa nini ACT Wazalendo wameamua bandika bandua hii, na kwa nini wameamua kuanzia Dar es Salaam? Naomba nijibu swali la pili la kwa nini Dar es Salaam. Ndugu zangu, mapambano ya nchi, ukombozi wa nchi tangu enzi za mapambano ya kumng'oa mkoloni, kitovu chake cha harakati kilikuwa Dar es Salaam. Ukitaka kuikomboa Tanzania, mapambano sharti kwanza uikomboe Dar es Salaam. Sasa miaka ya nyuma Dar es Salaam ilitekeleza wajibu wake wa kimapambano vizuri sana. Harakati nyingi zilifanyika Dar es Salaam. Harakati za kisiasa zilifanyika Dar es Salaam. Kitovu cha harakati za kidini kilikuwa ni Dar es Salaam. Asasi za kiraia na wanaharakati kitovu chake kilikuwa Dar es Salaam. Katika siku za karibuni Dar es Salaam imepoa kidogo. Hata sisi watu wa vyama tumekuwa tukifanya mikutano. CCM wanafanya ya kwao ya kusomba watu kwenye malori na vyama vingine vinafanya, lakini ukitazama ni kana kwamba vyama vimeikatia tamaa Dar es Salaam. Hata ukitazama mikutano yake unaona ni ya kinyonge. Kwa hiyo ACT Wazalendo tumeamua kuanzisha harakati hizi za kuiamsha Dar es Salaam ili Tanzania ikombolewe. Na tunaamini mapambano ya kuipigania demokrasia, mapinduzi tunayoandaa, ukombozi wa kisiasa tunaoandaa, mbegu yake lazima ianzie Dar es Salaam. Ndio maana tumeanza bandika bandua, na haina kupoa, hatupoi hatuboi. Hilo la kwanza niliseme.
Hello, ebana mambo vipi mwana Universe, ebana mambo vipi Tanzania?
La pili nilisema mwanzo, kwa nini ziara hii?
Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media, watu Patani Media na Masala TV.
Wenzangu wamesema, mumevisikia vyama, mmewasikia CCM.
Hii ni taarifa kutoka kwa Paul Makonda, ambapo tunajua Paul Makonda ni mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini hivi karibuni alikuwa anagombana na mbunge wa Arusha ambaye ni Gambo.
CCM imefilisika sio kidogo. Yaani huwa nawaza mwalimu wangu Profesa Kitila Mkumbo,
Kitu ambacho kimetokea ni kwamba Makonda ameamua kugombea ubunge kupitia jiji la Arusha mjini, na hapa alikuwa anazungumza vitu ambavyo yeye ameviahidi kuvifanya kwa wananchi wa Arusha.
yaani mmechagua ushauri wa kuishauri CCM juu ya kauli mbiu ya ilani yao, ahadi yao kwa Watanzania wakiwachagua eti wataleta kazi na utu.
Ndio maana anachozungumza ni kitu ambacho moja kwa moja kinaonekana ni kampeni. Kwa hiyo anapiga chini uongozi wa nafasi aliyonayo ya mkuu wa mkoa na kwenda kugombea ubunge.
Lakini amepewa nafasi na kumbuka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Sasa tungeweza kuyataja mengi, mmewasikia wenyewe wanasema eti Oktoba wanatiki.
Samia Suluhu Hassan alizungumza, yule ambaye ana nia ya kugombea atupishe aenda akagombea, akirudi tutamtafakari. Sasa ndo kitu ambacho kimefanyika kwa Paul Makonda.
Sisi ACT Wazalendo tumewaambia Oktoba tunapiga kura na tunakwenda kulinda.
Kwa hiyo Paul Makonda yuko tayari sasa hivi kwenda kujipanga kwa ajili ya kugombea ubunge katika hilo jiji la Arusha. Ni mimi na wewe mtazamaji Mwana Universe, tuzidi kufuatilia tuone kipi ambacho kinaendelea hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania, migongano ya kisiasa na mambo mengine ndani na nje ya nchi.
Kulinda. Sasa maswali ni mengi, mtalindaje kura?
Naitwa Mr. Mzawa. Naomba nikualike uweze kusubscribe katika chaneli yetu Mzawa Media, subscribe Tupatane TV, na pia tunakuomba tuunge mkono katika chaneli yetu mpya pendwa inaitwa Masala TV.
Mtafanyaje mapambano haya? Watangulizi wetu wamesema. Mimi kauli mbiu yangu ya siku zote nikipanda jukwaani huwa nahitaja moja tu, alafu nawaita wakubwa, na hiyo sitoacha mpaka Oktoba.
Lakini pia usisahau kutufollow katika mitandao mingine ya kijamii, mfano Facebook kwa jina la Cheka na Mzawa, Facebook kwa jina la Masala Gani, Instagram na TikTok kwa jina moja tu, Mr.
Mwizi wa kura ni mwizi, na Manzese mnaelewa, Manzese ina heshima nchi nzima.
Mzawa. Asante, naomba nikutakie siku njema.
Munajua mwizi huwa anafanywa nini? Anayekuuliza eti mwizi wa kura mtamfanya nini, ni kana kwamba hajui mwizi huwa tunamfanya nini hapa Manzese. Kazi yetu sisi ni kuwakumbusha wana Manzese kwamba mwizi wa kura ni sawa na mwizi anayevunja duka, ni sawa na mwizi anayeiba fedha, ashughulikiwe kama wezi wengine, na tusimtazame usoni, ashughulikiwe kama wezi wengine. Manzese tukumbuke, mwizi wa kura ni mwizi kama wezi wengine, tumshughulikie kama wezi wengine. Sasa hotuba kuu leo ni moja ya Sheikh Ponda Issa Ponda, na tunataka kumpa muda, lakini mniruhusu nifanye mambo mawili. La kwanza, nitakuwa nimeenda vizuri kiitifaki, kwa sababu nishaachwa juu tena, hapo ndio kuwaita wamalizie. Nitamuita makamu mwenyekiti, lakini hapa ni Manzese. Yuko msanii mmoja sijamsikia, nasikia alipanda, lakini umaarufu aliupatia kwa maeneo kama ya Manzese. Mmeshawahi kuisikia ile sumu ya teja, sumu ya teja, ukonga keko? Malizieni wenyewe wanajua hawa. Sumu ya teja, sumu ya teja, ukonga keko, afande usinikamate nitakupa buksi tano. Aya, Vitali Maembe, DJ tuletee Vitali dakika 5 tu niwalete.